Ofisi ya msajili wa Baraza la Famasi imesema imepokea kwa masikitiko taarifa iliyotolewa kupitia gazeti la Jamhuri la tarehe 15 hadi 21 Novemba 2022 katika ukurasa wa 5 yenye kichwa cha habari kisemacho mfamasia amnywesha mgonjwa dawa ya upele. Nikianza kwa kunukuu, katika ufuatiliaji wa awali imebainika kuwa mhusika aliyetoa dawa hizo ni mwanafunzi wa ngazi ya cheti astashahada NTA level 5 kutoka chuo cha Hamags Institute ambaye alikuwa kwenye mafunzo ya vitendo yaani field katika hospitali ya Turiani St Francis Mvomero. Kiutaratibu, mwanafunzi anapokuwa kwenye mafunzo anapaswa kuwa chini ya usimamizi na uangalizi wa mwanataaluma ambaye amesajiliwa na kutambuliwa na Baraza la Famasi. Kutokana na kuwepo kwa taarifa hizi, ofisi ya msajili inawaomba wananchi kuendelea kuwa watulivu wakati suala hili likiendelea kufanyiwa kazi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wote wanaobainika kuzembea katika kutimiza wajibu wao. Nikiendelea kwa kunukuu, natoa wito kwa wasimamizi wa field katika taaluma ya famasi ngazi zote kuzingatia taratibu za usimamizi wa wanafunzi wanapokuwa katika mafunzo ili kuepukana na madhara yanayoweza kusababishwa na utoaji wa dawa usio sahihi na kusababisha athari kwa mgonjwa. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina Debora Munisi. Taarifa hii imeandaliwa na Emmanuel Charles.